Mawili ya leo, moja la mechi yetu ya nyumbani dhidi ya Bravo na moja la ugenini, sio? Kwa maana yake tuna magoli mangapi? Matatu mpaka dakika hii. Tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo, kwa sababu kama tusingeshinda leo tuna magoli manne. Yes, kama tusingeshinda leo ingekuwa tuko na position ambayo ni mbaya, maana yake ingetutengenezea pressure kwa mchezo unaofuata ambao utakuwa ni away Angola dhidi ya Bravos, umeelewa? Leo tumeshinda, imetuletea confidence. Makosa ambayo tumeyaona leo, tumeyaona pia kwenye mechi iliyopita. Eneo la Simba la kiungo namba 10 bado tunahitaji kiungo mnyambulifu ambaye anaweza kuirisha timu. Fida ye awe kama ni Fida. Viongozi wa Simba wanatakiwa watuelewe hapa. Tunahitaji kiungo namba 10 mchezeshaji ambaye anaweza kuirisha timu vizuri na kutengeneza more chances.
Lakini bosi sipo mjini tayari.
Bosi ameshatua, na mimi nimwambie tu mwenyekiti wa bodi Mohamed Dewji Mo, dirisha dogo limefunguliwa leo, tuangalie kwenye eneo la ushambuliaji. Bado kiungo namba 9 namba 10 ndani ya klabu ya Simba bado tuna shida. Tunahitaji namba 10 ya kuifungua timu, ya kuifungua defense ambayo ina defense kama leo. Kiungo mnyumbulifu, kiungo ambaye anaweza kaifungua timu hata kama ina ukuta wa Berlin au ukuta wa Yeriko. Ndicho kitu ambacho tunakihitaji. Tunaingia kwa dirisha dogo saa hizi. Wanapaswa wafanye maamuzi magumu kwenye eneo la striking area, tupate mshambuliaji mzuri zaidi ambaye ni he is good in finishing, ambaye ni mzuri kwenye kufinish. Maana nafasi 5 anapata 3, sio nafasi 4 unakosa zote. Leo kipindi cha kwanza nafasi 4 tumekosa zetu, tumekosa zote. Second half nafasi 3 tumekosa. Nafasi moja tu ya Kibu Denis ambaye amelazimisha ndio tumepata goli. Joshua Mutale leo umeona alikuwa off game. Kapoteza mpira mingi sana Joshua Mutale. Kila mpira ambao anashika anadondoka chini. Kwa hiyo mimi kilio changu ni hicho, mwalimu aangalie tactical approach ambayo anakuja nayo kwenye away game na home game hiyo tofauti. Ukiangalia leo mechi ya nyumbani hatukupaswa kudefense, tupaswa kushambulia, wakati huo tunazuia goli. Kumruhusu adui yako apate goli mapema ni hatari zaidi. Tushukuru Mungu hata hawa hawakuwa bora kiasi hicho. Wangekuwa timu kama National Ahly, unairuhusu apate goli mapema hapa, mechi ilikuwa imeisha hivi. Ilikuwa imeisha hii mechi. Yaani dakika za mwanzo goli limepatikana, mechi ilikuwa imeisha, au Wydad au Mamelodi. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba makosa yale ya kujirudia kama ambayo amefanya Shemaluni Fondo leo tukaadhibiwa, tuiangalie. Lakini Diblo Mavambo back passes sizipendi mimi, lakini pia speed, wachezaji wako very slow.
Wapo wachezaji ambao naona hawastahili kuivaa jezi ya Simba.
Hilo siwezi kuzungumzia, ila kuna wachezaji ambao viwango vyao vimeshuka. Kuna viwango vyao vimeshuka, wanatakiwa wafanyie maboresho kama sio kuondoa kwenye kikosi. Wapo tunawaona. Kikubwa ni kwamba lazima tufanye recruitment nzuri kwenye dirisha dogo, wachezaji wawili, watatu mpaka wanne ambao wanaweza kutuletea matokeo.
Mzee, heshimu kazi za watu.
Asante. Na kuna mwanajeshi.
Kwa faida ya mashabiki wanaokutazama Dr. Mo, kwa faida ya mashabiki, kwa faida ya mpira wetu, tumeshuhudia siku za karibuni, hata jana mchezo wa Yanga Kongo.
Labda nichangie kidogo, nichangie kidogo.
Binafsi kwa upande wangu sioni kama ni kitu kizuri vurugu za mashabiki baada ya mpira kutamatika, na hata leo tumeshuhudia. Maana yake nini?
Ni wao mashabiki
Mashabiki vurugu za leo zimesababishwa sio na mashabiki, zimesababishwa na wachezaji wa CS Sfaxien ndio wameanza kupigana.
Hapo elezea vizuri hapo.
Mimi nilikuwa VIP area ambako uwanja nauona hapo, na kidogo tu niingie uwanjani na mimi. Baada ya lile goli kupatikana, benchi la ufundi ya CX Fan pamoja na wachezaji wake walianza kumshambulia referee.
kweli,
Wameanza kumshambulia referee kwa ngumi. Kwa hiyo namuomba rafiki yangu babangu Dr. Patrick Motsepe, rais wa CAF, wafungie hii timu, haipaswi kuwepo kabisa kwa mashindano kwa sababu wamekosa nidhamu, wamekosa discipline, wamemshambulia referee, wamemuumiza vibaya mno referee wetu wa leo pamoja na Lazimeni. Ikabidi usalama waingie uwanjani kwa ajili ya ku rescue the situation, unanielewa? Na ndio maana ndio wachezaji nao pia wakatapakaa all over the ground, wengine wakaenda kupaka kwa mashabiki wao. Na wao mashabiki wao waliona ile reaction, wakachoka jukwani, wakaanza kupiga mashabiki wa Simba. Kwa sisi ni wakarimu, hatuna ugomvi, hatufanya vurugu, sisi tumeshinda.
Sawa, tumeshuhudia vita vita.
Kwa wao ndio wameng'oa wao na mashabiki wa Yanga, mashabiki wa Yanga na wale wa Tunisia ndio wameng'oa mashabiki nani?
wao na mashabiki wa Yanga.
Yaani mashabiki wa
Uwanja huu na kamera wao maandishi fuatilia. Mashabiki wa CX Fan ndio na mashabiki wa Yanga ndio wameng'oa viti pale. Sio sisi. Mimi ningoa viti nimeshinda na wazimu. Yaani nimeshinda, niache kusherehekea ushindi nikang'oa viti ya nini? Unasi?
Hebu tuje kwenye msimamo wa kundi baada ya kuibuka na ushindi leo pointi 6,
Yeah.
Mnaitwa uwanjani.
tutazame kundi lilivyo na michezo ambayo inakuja mbeleni.
Waandishi wa habari mnaitwa uwanjani ndani.
Bado tupo kwa malengo yetu ya kwa Mkapa hatoki mtu, ya kwa Mkapa hatoki mtu, na kwa momenti hii tunayoenda nayo kwa consistency hii ya kushinda nyumbani, tuna imani game inayokuja away tutafanya vizuri dhidi ya Bravos, lakini game ya mwisho ya hapa tutashinda alama 3 ili tuwe na uwiano mzuri wa alama na magoli, hatimaye tuvuke hatua hii ya robo final.
Nani?
Narudia tena, tajiri Mohamed Dewji Mo, uongozi wa klabu wa Simba, muiangalie timu yetu.
Tuna vitu kidogo vya kurekebisha, kuna eneo la ushambuliaji, lakini pia kuna eneo la kiungo na kuna eneo la ulinzi. Tukifanya maboresho madogo kwa dirisha dogo hili, tutakaa vizuri na finali tutafika inshallah.
Bado naiona Simba ikipita hatua robo finali. Kwa matokeo ya hii leo, urahisi na ugumu unakuwa upo sehemu gani?
Robo finali ipo. Ipo kwa sababu gani nakwambia ipo? Mechi inayofuata ni mwezi wa kwanza tarehe 5 tupo kule na Mwarabu Tuna usajili kumbuka.
Mwezi wa kwanza.
Tuna Mpanzu kumbuka, si ndio? Kuna watu kama watatu wanaingia pale. Kwa hiyo hizi siku zilizokuwepo sasa kutoka leo hii tarehe ya leo mpaka tunafika tarehe 5, timu itakuwa ishajitafakari, washajiangalia, washaingiza na maingizo mapya. Tunaweza kufanya vizuri kwa sababu tuna mechi nyingine tena hapa bado. Na CS Constantino tunayo tena hapa. Kwa hiyo tukifanya vizuri kwa Mwarabu hata suluhu tu, tukimfunga Constantino hapa, tukienda na Bravo tunapita.
Mwalimu ameamua kubadilika kidogo eneo la katikati kwa siku ya leo. Ameamua kwanza na Ngoma pamoja na Deborah Fernandez Mavambo. Lakini tumemwona Awesu Awesu akianza kwenye kikosi cha leo.
Yeah.
Ulilitazama vipi eneo la katikati akiwepo Ngoma pamoja Ngoma?
Hilo sasa, hilo goli. Hilo goli. Hilo goli. Fresh kaka. Tulieni, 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 tulieni. Tulieni, tulieni, tulieni. Blaza umeona kwamba hii haiishi mpaka iishe. Tumepata goli. Kiukweli makosa bado tunayo. Tumeshinda lakini makosa bado. Mwalimu anapaswa kurekebisha. Kama kocha viungo hatuna, wafanye mpango wa kocha viungo. Timu fitness haina. Tumeshinda kweli. Timu mbovu. Hawa Sex wa Constantino ni wabovu. Wamepigwa kwa chuma tatu na Bravo. Umeelewa? Bravo wana shida beki. Wakapambana wakapata mbili.
Wamefungwa na Constantine pia.
Wamefunga na Constantino kwao. Leo tunawashindwa hapa. Tunawafunga jioni kama hivi. Pressure iko hapa.
Tuchangilie, tuchangilie tu.
Tushatoka. Ishatoka. Kwa hiyo
Hivi sasa unajisikiaje? Hali ya mwili unajisikiaje? Tupo sawa.
Umesikia?
Haishi mpaka ishe. Nilitegemea, sijajua nani alofunga, lakini nilitegemea. Hiyo ndio Simba Sports. Tulitegemea. Nilitegemea, nilikuwa naondoka kwa ghadhabu, nilikuwa najisikia vibaya, lakini nilikuwa nategemea haishi mpaka ishi. Hii ndio Simba Sports Club. Huko huko Tunisia tunaenda. Ubaya ndo umerudi sasa. Ubaya ndo umerudi. Jana alicheza mfuaji na mwanikaji Suluhu. Jana alicheza mfuaji na mwanikaji, baba mmoja mama mmoja, biba na funiko. Mpira ndo hapa Simba Sports Club, ndo baba lao katika ubaya ubwela. Kama kawaida, sio tunakwenda tuna robo finali, tunaongoza kundi. Sio tunaenda robo finali, tunaongoza kundi. Hii ndio Simba Sports Club. Ubaya ubwela. Hakuna. Hakuna. Road to the final. Simba Sports ubaya ubwela. Ubaya ubwela, road to the final.
Ubaya ubwela.
Ubaya ubwela, road to the final. Ubaya ubwela, road to the final. Nilitegemea. Sema nini kitu kimoja. Coach angalie kikosi chake anavyopanga. Atakuja kutuua kwa pressure.